Mama ni mama, uchungu wa mwana aujuae mama. Hivi ni mama gani ambaye atakubali mwanawe apatwe na mambo mabaya? Hivi ni mama gani ambaye atakubali mwanawe atupiwe maneno machafu huku yeye akiangalia na kuchekelea? Hivi ni mama gani ambaye atapenda mwanawe apatwe na mambo mabaya? Hakuna mama hata mmoja mwenye malengo mabaya kwa mwanawe. Sasa katika platform ya YouTube kuna uvumi kuwa mtoto wa Zari the Boss Lady kuwa ni shoga. Jambo hili kwa wengine hulichukulia ni jambo la kawaida, lakini kwa mzazi ni jambo kubwa sana na jambo ambalo linaumiza. Tukiwa wanaume hatujui uchungu anaopata mama wakati wa kujifungua, lakini dada zetu ambao wanawake wanatambua kile ambacho Zari anahisi. Kusema kweli, ikiwa mwana wako anatupiwa maneno mabaya huku mwenyewe ukiasikia, inauma. Inauma kwa sababu anayejua uchungu yule aliyemzaa. Zari the Boss Lady leo, jana na juzi amekuwa katika jambo gumu sana kwa upande wake, kwani mwanawe amekuwa akivumishiwa kuwa yeye ni shoga. Kwa upande wa mzazi ni jambo gumu na kipindi kigumu ambacho yeye anapitia. Tumpe pole na tuendelee kuwasaidia kina mama, Mungu aendelee kuwabariki. Zari the Boss Lady ameendelea kukanusha kwamba mwanawe siyo shoga, bali mwanawe amefanya vile kwa ajili ya kujilinda. Kuna wanawake ambao walitaka wamtumie mtoto huyo wa Zari the Boss Lady vibaya. Wanawake hao ni wanawake ambao ni watu wazima, walimpenda mtoto huyo na kudai fedha kutoka kwake ili mtoto huyo ajilinde. Kwa upande wake akaamua aseme yeye ni shoga au ajitangaze kuwa yeye ni shoga. Wanawake wengi huwa hawapendi kutembea au kuwa katika mahusiano na mtu ambaye ni shoga. Kwa hiyo kwa upande wake aliona kwamba atapata usalama zaidi. Hiyo ndiyo sababu Zari the Boss Lady anasema kwamba mwanawe akaamua ajitangaze kuwa yeye ni shoga, lakini kihalisi yeye sio shoga. Zari the Boss Lady anapitia kipindi kigumu sana kuendelea kumlinda mwanawe. Kina mama zetu, Mungu endelea kuwabariki wao, kwani uchungu wanaojua wao wao, kwani wametuzaa. Pole sana Zari kwa kipindi kigumu ambacho unapitia. Tunajua sio rahisi, lakini kwa uwezo wa Mungu itapita tu. Najua fans wa Zari wako makini sana kuendelea kumsaidia Zari kwa kipindi hichi, na ikiwa wewe ni mmoja wapo, drop comment yako chini. Asante kwa kuwa na mimi The One Official, na asante kwa kunisikiliza. Thank you.